Baba Levo pamoja na Ali Kiba limekuwa tukio la kuvutia, lakini pia ni tukio ambalo lilikuwa la aina yake, na kama ambavyo unamfahamu Baba Levo amekuwa ni mtu wa utani mwingi sana, lakini pia ni blaza ambaye anakubali sana mziki ambao wanaofanya Ali Kiba. Mara nyingi amekuwa anazungumza hivyo. Sasa watu wengi nafikiri hii ni clip ama ni kitu ambacho kilipelekea kila mtu kuwa na kitu chake cha kukifikiria kichwani kwa muda huo, na wengi walikuwa wanajiuliza sana pia kwamba itakuwaje kwa ndugu yake Chibu ama Diamond Platnumz. Niko hapa kukujuza juu ya yale yote ambayo yamefanyika na Baba Levo pale ambapo amekutana na Ali Kiba kwenye usiku wa Nandy, ambapo tunajua ni harusi ambayo ilikuwa imehudhuriwa na masuperstar wengi sana. Sasa tukio ambalo liliwafurahisha watu wengi ni pale ambapo wamemuona Ali Kiba akikutana na Baba Levo, na I think pia tulitegemea kama huenda Kiba akamvimbia hivi Baba Levo. Kama tunavyomjua Kiba ni mtu ambaye yeye ni mtu wa black and white, yani ni mtu ambaye huaga hapendi sana hizi mambo za uchawa na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia Baba Levo tulijua huenda maybe akamkaushia tu Ali Kiba na asiweze kuzungumza naye chochote, lakini mara nyingi nimekuwa nikisikia Baba Levo akizungumza namna ambavyo anakubali kile ambacho anakifanya RK Ali Kiba Farid. Maybe pia umesahau ni kufahamishe kwamba Diamond Platnumz pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanakubali sana kile ambacho anakifanya RK Ali Kiba for real. Nafikiri hii ndio sababu pia imepelekea Baba Levo kuwa na uhuru kabisa wa kuzungumza pale ambapo anakutana na King Kiba, mfalme wa mziki huu wa Bongo Flava. Ebana, jana usiku wa Nandy ebana, pale ukumbini kilichoweza kufanyika ni baada ya Baba Levo kukutana na mfalme wa mziki wa Bongo Flava na akaamua kumwangukia kabisa. Nyinyi mnasemaga kusujudia. Unajua bwana, hamna kitu kigumu kama kukutana na mtu unayemkubali ukamfurahia mpaka kushika viatu vyake, lakini mtaalamu wa majengo hili hapa ameamua kulifanya mbele ya Kadamnasi. Ilikuwa kama utani ama story hivi pale ambapo Baba Levo alikutana na RK Kiba for real. Na mara nyingi pia Baba Levo bwana amekuwa anasema real beef ama ugomvi ambao ni harisi na yeye anatamani hata kuongelea na anaona ni fresh unafaa, yani angalau mnakuwa mnamtendea haki ndugu yake pale ambapo mnamshindanisha na RK Ali Kiba for real. Lakini pia ikumbukwe kwamba mfarume wa mziki wa Bongo Flava Ali Kiba yeye hanaga kabisa wasemaji, yani watu kama vyawa wanaitwa, yeye bwana hanaga kabisa watu wa hivyo. Sasa nakumbuka juzi kati hapa kuna picha aliposti Kiba mwenyewe kwenye ukurasa wake inaelezea hatua yake ya nje huko UK. Aliweza kuiweka pale. Hivi UK kirefu chake ni nini? Ni United Kingdom au vipi? Nafikiri kitu kama hicho. So niliona Baba Levo ameiposti ile picha kwenye ukurasa wake tena wa Instagram pale, akasema huyu anakwenda kudhalilisha nchi huyu. Yaani anamaanisha kwamba Ali Kiba bwana hawezi kuperform nje, anakwenda kudhalilisha nchi. Just like wewe unaweza pia kuniambia hapo chini sehemu ya maoni kwamba hivi ni kweli King Kiba hawezi kuperform nje kweli? Lakini pia unaweza kunijuza juu ya kile ambacho amekifanya Baba Levo. Baba Levo baada ya kushika viatu vya Ali Kiba anasema nimechukua baraka za mfalme wa mziki wa Bongo Flava King Kiba. Lakini pia aliweza kufly na kuonyesha happy ya kukutana na Kiba na kukumbatiana naye. Na alisema mwenyewe kwamba niko na King Kiba mfarume huyu hapa sasa hivi napata baraka zake kidogo za hapa na pale. So hii ni tukio ama moment moja nzuri sana ambalo watu wengi waliweza kulipenda, lakini lilizua gumzo kwa sababu watu walikuwa wanaona kama Chibu huenda huko aliko amevimba ile kinomanoma, yani kwamba sijapendezewa na kitu ambacho nimeona wewe umeweza kukifanya Baba Levo. Lakini najua Kiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika sana na Mondi mwenyewe. That's why pia Chibu amekuwa anamwalika mara nyingi sana kwenye matamasha yake, japokuwa yeye mwenyewe amekuwa hataki kuhudhuria. Ukifuatilia vizuri tofauti za wawili hao utagundua Kiba ndio yuko na chuki kubwa, hataki kabisa kushirikiana na Mondi, lakini Mondi kashafungua moyo muda mrefu sana na amekubali yaisha, lakini Alikiba hataki kabisa waweze kumaliza tofauti zao. I think kama jana pia Mondi angeweza kuhudhuria kwenye hii show tungeona mengi sana na tungeweza kufurahia pia, au vipi vipi bwana. Alikiba pia aliweza kuperform ngoma yake ya Utu na watu wakaweza kufurahi nayo ile kinomanoma. Na Tizama Hot Chamber, B Level Bar, mtaalamu wa majengo amefanya ya kwake, amepata baraka zake kwa kushika viatu vya mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Imekaa vipi kwa upande wako? Unaweza kunijuza hapo chini. Mimi ni kazini wako naitwa Samba, see you next time.
Star.